E bwana, wanasema kwamba mechi ya dabi ni mechi ambayo haitabiriki, haijalishi kwamba mpinzani atakuwa mdhaifu kiasi gani ama mpinzani atakuwa bora kiasi gani, lakini dabi wanasema itabaki kuwa dabi vile vile. Lakini kama tunavyojua ni kwamba yamebaki masaa machache tu kuelekea mchezo ambao utapigwa pale katika dimba la Benjamin William Mkapa, ambapo wekundu wa Msimbazi Simba watakuwa nyumbani wakiwakaribisha Da Young Africans ambao wana makazi yao pale jijini Dar es Salaam katika mitaa ya Twiga na Jangwani. Lakini watu ama mashabiki na wapenzi wa mpira hapa nchini Tanzania wamekuwa na mawazo ama mitazamo tofauti tofauti kuelekea mchezo huo. Lakini cha msingi tu kwa wewe ambao unaendelea kuifuatilia Mlacha Media, kama bado hujasubscribe, jambo la msingi kabisa ni kubonyeza tu maandishi yaliyoandikwa subscribe, na moja kwa moja utakuwa umefanikiwa kujiunga na familia ya Mlacha Media. Bwana, watu wengi wamekuwa wakitabiri gemu hiyo kwamba wekundu wa Msimbazi Simba anaenda kupoteza mechi hiyo, na watu wamekuwa wakitoa sababu mbalimbali ambazo wanaona kwamba pengine wekundu wa Msimbazi Simba ataingia kama underdog kwenye mchezo huu ambao tunajua kabisa utaenda kupigwa siku ya Jumamosi tarehe 19. Kama tunavyojua wekundu wa Msimbazi Simba msimu huu tunasema kwamba ni msimu mpya kwa wachezaji wengi ambao wamesajiliwa ndani ya kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba. Na ifahamike kabisa kabla ya msimu kuanza wekundu wa Msimbazi Simba waliondoa wachezaji wengi kweli kweli na kufanya sajili ambazo tunajua ni maingizo mapya kunako kikosi hicho ama kunako timu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Na kama tunavyojua kwamba kocha wao kwa maana ya Fadlu Davids anasema kwamba ni wakati ambapo anatengeneza kikosi ambacho kitakuwa na ushindani mkubwa kweli kweli. Lakini kwa upande wa Da Young Africans ni kwamba walifanya maingizo machache tu kwa maana ya kuboresha tu kikosi chao ambacho tunakumbuka Da Young Africans ni mabingwa watetezi, kwa maana wachezaji ambao waliokuwa nao ni wachezaji ambao wana viwango bora kweli kweli, hali ambayo ilipelekea kuwafanikisha kuweza kuchukua kombe la NBC Premier League. Ukitofautisha na wekundu wa Msimbazi Simba, wana wachezaji wengi ambao bado hawajajua ile joto ama hawana uzoefu na mchezo wa dabi, kwa maana ya mechi ambayo inawakutanisha wekundu wa Msimbazi Simba lakini pia Da Young Africans. Lakini hiyo sio issue, kama tunavyojua kwamba mechi ambayo inawakutanisha wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Da Young Africans ni mechi ambayo inakuwa ni mechi ya kibabe kweli kweli. Kama unavyojua sometimes wekundu wa Msimbazi Simba anaweza akawa bora mbele ya Da Young Africans, lakini Da Young Africans akaibuka na ushindi. Tunakumbuka kuna game ambayo Bernard Morrison wakati anacheza kunako klabu ya Da Young Africans, ambapo tunakumbuka wekundu wa Msimbazi Simba walikuwa bora kweli kweli, lakini Da Young Africans wakaweza kuibuka na ushindi, goli ambalo liliwekwa kimiani na kiungo mshambuliaji mtukutu kweli kweli, raia wa pale nchini Ghana. Huyu alikuwa ni Bernard Morrison. Lakini pia mechi nyingine ambayo wekundu wa Msimbazi Simba walikuwa bora zaidi kuliko Da Young Africans ilikuwa ni mechi ambayo Zawadi Mauya pia aliweza kukwamisha mpira kimiani na Simba wakaweza kulala kwa bao 1-0. Kwa hiyo ni mchezo ambao utakuwa ni mchezo mgumu kweli kweli, licha ya kuwa na maneno mengi kwamba wekundu wa Msimbazi Simba wanaingia kama underdog kwa maana kwenye makaratasi watu wengi wanaona kwamba wekundu wa Msimbazi Simba wanaenda kupoteza mechi, lakini niwaambie kwamba dabi ni dabi na dabi haijawahi kutabirika hata siku moja. Na Simba kwa hivi karibuni ameonekana kama kuwa mnyonge kwa upande wa Da Young Africans pale wanapokutana.
Na Simba wenyewe wanataka kwenda kuondoa ule unyonge waliokuwa nao kwa siku za hivi karibuni mbele ya Young Africans. Tunakumbuka kabisa pia wekundu wa Msimbazi Simba walikutana katika kombe la Ngao ya Jamii na Young Africans wakachomoza na ushindi wa bao 1-0. Kwa hiyo dabi ni dabi na wekundu wa Msimbazi Simba wanataka kuondoa uteja ambao inaonekana kwa hivi sasa ni kama Young Africans ni kwamba anamuweza Simba katika kila eneo. Bwana, wewe una mtazamo gani ama utabiri wako ni upi kuelekea mchezo huo ambao utapigwa siku ya Jumamosi tarehe 19? Unaweza tukadondosha hapo kwenye komenti, lakini pia cha msingi kwa wewe ambao unaendelea kuifuatilia Mlacha Media, kama bado hujasubscribe, ni kusihi tu uweze kusubscribe, na njia ni rahisi tu, unabonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, na moja kwa moja utakuwa umefanikiwa kujiunga na familia ya Mlacha Media. Langu jina ni Innocent Mlacha na hii ni Mlacha Media.